Maarifa. Leo wananyenyekea majini, leo wananyenyekea wachawi. Wachawi ni kitu gani? Nisikilize nikwambie, kazi ya wachawi ni kuharibu, kazi ya wachawi ni kuharibu. Lakini Yesu ukimwamini na kumwabudu na kumnyenyekea na kumheshimu, anakupa ufahamu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ukimwamini Yesu hatusogeleani na bangi, hatusogeleani na pombe. Yesu ametusafisha, ametupa akili, tunawaza vyema. Leo hapo unawaza mabaya, unawaza kufanya maovu. Nisikilize nikwambie, danganya, amekupoteza we mama, amekupoteza we baba unayenisikiliza. Nisikilize nikwambie, hiyo kazi unayoifanya uchawi, hiyo kazi sio sahihi mbele za Bwana. Huo ni uzushi wa adui, huo ni uzushi wa shetani. Mche Bwana jioni ya leo, atakupa maarifa, utachana na uchawi huo. Sasa unawaza, kuna watu muda huu wanaangalia, wanataka wapande nyungo zao. Nisikilize nikwambie, hiyo ni kukosa maarifa. Na hata kama ukipanda kwenye gari lako hilo, uko uchi wa mnyama. Nisikilize nikwambie, lakini Yesu akikukomboa, akili yako inakuwa njema. Huwezi ukafanya vitu vya ajabu namna ile, maana Yesu anakustalabisha, Yesu anakuelimisha. Haleluya! Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Acha kuangamizwa,
Acha kuangamiza wewe.
acha kuiangamiza ndoa yako mama, acha kuangamiza kazi yako.
Acha kuangamiza ndoa yako. Acha kuangamiza kazi yako.
Kuna watu walikuwa na kazi zao nzuri, lakini wameziangamiza.
Kuna watu walikuwa na kazi
Adui ameziangamiza kwa sababu ya ulevi. Kuna watu wamepoteza kazi kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya ukahaba, wamefukuzwa kazini. Sikiliza nikwambie, bado yuko hai mtetezi wako. Ukimwamini jioni ya leo, atairudisha kazi yako, ataiponya ndoa yako.
Ponya ndoa yako.
Haleluya, haleluya. Shetani ameangamiza kazi za watu.
Shetani ameangamiza kazi yako.
Shetani ameangamiza uchumi wa watu kwa sababu hawajamcha Bwana, kwa sababu hawajamheshimu Bwana.
Shetani ameangamiza kwa ajili ya watu, kwa sababu hawajamcha Bwana, kwa sababu hawajamheshimu Bwana.
Leo uchumi wa watu unaharibika, leo maisha ya watu yanaharibika kwa sababu wameacha kumcha Bwana.
Maisha ya watu yanaharibika kwa sababu wameacha kumcha Bwana.
Sikiliza nikwambie, jioni ya leo mpokee Bwana na umche kwa unyenyekevu.
Jioni ya leo mpokee Bwana wote kwa unyenyekevu.
Haleluya, haleluya. Naye ataitengeneza hiyo kazi yako, atakurudisha kwenye kazi yako.
Ataitengeneza hiyo kazi yako, atakurudisha kwenye kazi yako.
Unayenisikia, unajua Mungu ni wa upendo. Ukimlilia jioni ya leo, ukaanza kumcha yeye, ukampokea yeye, nisikilize nikwambie, unayenitazama, ukamwamini jioni ya leo, ukaanza kumheshimu, ukaanza kuyashika matendo yake, ukaishika sheria yake, yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukurudisha kwenye nafasi yako.
Ukampokea yeye, ukaanza kumheshimu, ukaishika sheria yako, yuko tayari tayari kurudisha kwenye nafasi yako.
Mungu wetu ni wa upendo.
Mungu wetu ni wa upendo.
Haleluya, haleluya. Ninapoongea namna hii, ninaongea na mtu ambaye ndoa yake imeharibika, ndoa yake imevunjika kwa sababu ya kutokumcha Bwana. Ndoa yako ulipeleka kwa waganga, ndoa yako ulipeleka kwa waganga. Sikiliza nikwambie, inawezekana ulipewa masharti kwa mganga. Wewe mama, ukaambiwa ili ndoa yako ikae sawa, lazima tufanye ibada kwanza na mimi. Ukafanya ibada pamoja na mganga. Nafikiri mnanielewa watu wazima. Adui alipanda vitu ndani yako, ndoa yako haiwezi kukaa sawa. Ndio maana ndoa ni vurugu kila kuchapo leo. Yupo Yesu ukianza kumcha, atakupa ufahamu, atakupa ujuzi wa kuitunza ndoa yako. Wanawake waliokoka
Wanawake waliompokea Yesu wanajua
wanajua kutunza ndoa yao. Wanaume waliookoka wanajua kutunza ndoa zao.
wanajua kuzitunza.
Haleluya, haleluya. Na leo nakutangazia unaniangalia, ukimpokea Yesu aliye hai, atakupa ujuzi, atakupa ufahamu
Ukimpokea Yesu aliye hai, atakupa ujuzi, atakupa fahamu wa kutunza
wa kutunza ndoa yako. Pigia Yesu makofi mengi ya shangwe. Naomba usimame makutano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu
Ndio.
wamepoteza vitu vyao
Ndio.
kwa sababu ya kutokumcha Bwana.
Kwa sababu ya kutokumcha Bwana.
Watu wamepoteza kazi, wamepoteza afya zao.
Watu wamepoteza kazi, wamepoteza afya zao, ni mgogoro.
Nisikilize nikwambie, Yesu anatangaza,
Ndio. Yesu anatangaza, ukimwamini na kumtumikia yeye atakupa ujuzi, atakupa ufahamu wapi upeleke afya yako utapokwenda kutangamaa.
ukimwamini na kumtumikia yeye atakupa ujuzi, atakupa ufahamu wapi upeleke afya yako itakapoenda kutengamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nami natangaza jioni ya leo,
Amen. Natangaza jioni ya leo, mche Bwana aliye hai, uwe na chanzo cha maarifa, uwe na chanzo cha baraka, uwe na chanzo cha kufanikiwa, uwe na chanzo cha kuendelea mbele, uwe na chanzo cha kuinuliwa kwenye kazi yako, uwe na chanzo cha huduma yako kuinuliwa.
mche Bwana aliye hai, uwe na chanzo cha maarifa, uwe na chanzo cha baraka, uwe na chanzo cha kufanikiwa, uwe na chanzo cha kuendelea mbele, uwe na chanzo cha kuinuliwa kwenye kazi yako, uwe na chanzo cha huduma yako kuinuliwa. Naomba sogea makutano kwenye jukwaa,
Amen.
sogea kwenye jukwaa,
Amen.
tukamshukuru Mungu wetu. Asante sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia mahubiri haya, sasa yako hewani, ukiyatafuta YouTube utayapata. Bwana Yesu asifiwe. Sogea kwa makutano, sogea. Na wewe ambaye unayenitazama na kunisikiliza huko uliko, unaweza ukasimama ili tukaombe pamoja na wewe. Biblia imezungumza hiki kitu cha ajabu sana, lakini wewe ni mtu Mungu, una pesa, una pesa, wewe ni mtu wa Mungu kwa kukosa maarifa. Unajua wewe sio mtu wa shetani. Ndio maana Mungu amesema watu wangu, sisi sote ni watu wa Mungu. Hivyo ulivyo wewe ni mtu wa Mungu. Unayenitazama, haijalishi ni mfupi ni mrefu, haijalishi ni kabila gani, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Una pesa, una pesa, wewe ni mtu wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa, yupo aangamizaye, yupo aharibuye, yupo anayechinja na kuharibu. Anahitaji kumpokea Bwana Yesu. Katikati ya kutano hili, upo ambaye bado hujampokea Bwana Yesu, napenda nikualike kwa wakati huu. Uko mahali hapa, uko mbali unanisikia, uko mahali hapa unasema hakika
Tunazo nguvu kama mwanzo,
mimi bado sijampokea Bwana Yesu,
kama mwanzo, tunazo nguvu,
nahitaji sasa nikampokea muda huu.
tunazo nguvu kama mwanzo,
Uko